Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji aka KK Soda Yangeni. Leo ninawaletea dua ya kumvua mbaya kinga zake, dawa zake na kadhalika zake zote katika mwili wake. Na dua hii ni dua mujarabu sana ambayo kila mmoja anaifahamu dua hii, lakini dua hii pia inafanya kazi nyingi sana. Sura hii inafanya mambo mengi makubwa kabisa, hata kama una sheitani ndani ya nyumba au umezikiwa kitu kibaya katika mji, basi unaweza ukakiondoa kwa kutumia dua hii mujarabu kabisa na yenye nguvu na yenye kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Na namna gani utaweza kuisoma, basi subscribe kutoka channel hii ili uendelee kupata mavitu mengine zaidi na zaidi inshallah taala. Tukitoka hapo nitarudi sasa kuwapa ilmu ya berhati inafanya namna gani. Berhati unaweza ukaitumia namna gani ili kuweza kupata mali. Berhati unaweza ukatumia namna gani kuweza kumkamata mwizi. Berhati unaweza ukatumia namna gani katika mapenzi, umeona kitu kama hicho. Asante sana. Na pia kwa wale wapenzi wa vitabu vyangu, vitabu vinaendelea kutoka vipya. Piga hiyo namba 0767 39 39 34. Utapata kuelezwa ni vitabu gani vipya vilivyotoka inshallah taala. Kama hauna kitabu kipya tena kingine kimetoka Ulimwengu wa Roho, basi unaweza kukipata, vipo madukani. Na vitabu vyangu vinapatikana dukani Kariakoo kwa Muhindi, kwa Nayan. Ukifika pale Kariakoo sokoni pale kwa Nayan, basi vitabu vyangu vipo. Na pia vitabu vyangu vinapatikana Kariakoo, msikiti wa Mtolo, kwa Mrangi. Ukifika tu uliza kwa Mrangi au kwa Itanga, basi vitabu vinapatikana kwa wingi sana pale. Unaweza ukafika kumuungisha vitabu na ukajua mambo mengi inshallah taala. Na pia vinapatikana dukani kwetu Buguruni Marapa, mkabala na Turu Security. Asante sana. Dua hii ya kuweza kumvua adui dawa zake inasaidia kwa sababu unaweza ukawa una uadui, halafu uadui huo unashindwa namna gani utaweza kuondoa. Basi unaweza ukauondoa kwa njia hii ya kusoma sura hii na aya hizi ili kuweza kumuondoshea uadui, kumuondoshea nguvu mtu huyo. Kwanza chukua majina yake yaandike mara 12, mara 12 kila karatasi. Ina maana karatasi ziwe karatasi 12. Alafu kisha utaanza kusoma Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mara 12, mara 12,000. Mnaweza mkawa watatu, wanne, watano, sita, kama mtaona kwamba labda zitakuwa ni nyingi, basi kadiri ya mtakapokuwa mnasoma, unatupia kikaratasi kimoja katika moto, unasema Mwenyezi Mungu na kuomba, ya Rabbi, mtu huyu amekuwa msumbufu, anafanya 1 2 3 4 5. Unasoma unasoma, ukifika 1000 unatupia kikaratasi kimoja, unasoma unasoma, ukifika 1000 unatupia kikaratasi kimoja. Inshallah mpaka utakapokuwa umemaliza 12,000 Kisha ile majivu yale ambayo umetumia kusomea, kama ni kwenye jiko, kama ni kwenye chungu, kama ni kwenye kichetezo, basi majivu yale kisha poa moto, yani umezima, basi nenda kayamwage njia panda. Hakika mtu huyo hana kinga hata moja. Kwa hiyo kama ni kumrekebisha, kandimija na kukandimija. Hiyo inamvulisha mtu hata uchawi. Kama mtu ana uchawi ameshindikana, anawasumbua sana, basi unaweza ukamvua kwa njia hiyo. Asante sana, unaweza ukamvua kwa njia hiyo. Inshallah taala. Mambo ni mengi katika dua. Dua hizi zinasaidia, dua zinaondoa mabalaa, dua zinafungua majambo, dua hizi zinaweza kukupandisha cheo, dua hizi zinaweza kukushusha cheo, dua hizi zinaweza kukuweka katika ulinzi mkubwa kabisa, tena wa hatari sana. Asante sana. Na pia vile vile nitakuja kuandalia klipu ya usomaji wa Ahlal Badri. Albadiri watu wengi wanasoma na zinakuwa hazitoi majibu, isipokuwa Albadiri zina mapito yake. Halafu na wewe unayesoma uwe namna gani? Sio kila mtu ana uwezo wa kusoma Albadiri na ikajibu. Hapana. Albadiri ina miko yake, ina ukaaji wake wa kukaa, ina masaa maalum. Nini unachotaka kukifanya, unaandaa ubani maalum. Umeona ni wapi unataka iende, unaandaa mazingira vizuri kabisa, nani wa kutia nia, pia nia yako uitie kwa design gani. Vyote hivyo nitakuja kuwapeni. Vyote nitakuja kuwapeni ili muweze kupata faida ya kitabu. Kitabu kina faida kubwa sana. Kuna kitabu changu kinaitwa Albadiri, Ahlal Badri, upanga wa moto. Hicho kitabu ni moto kwelikweli. Hicho kitabu ni moto kwelikweli. Kitafuta hicho kitabu, hakijafichwa mahali popote. Mimi huwa sifichwi. Nilienda sehemu moja Mwanza, pale msikiti mkubwa, watu hawanijui. Sasa pale wakaanza kuwa wanasema kwamba vitabu vya Babu Haji vinakuwa viko wazi, havina uficho. Kwa sababu gani? Ahlal Badri jinsi inavyosomwa, unapokuwa ukiisoma basi inasomwa ina siri zake. Sasa pale katika kile kitabu changu ikasema kwamba unaposoma Ahlal Badri unatakiwa unakuwa na mavi ya mbuzi 75 nyeusi. Kila unapofika katika ile sehemu ya kutia nia unasema faqutia dabilul qaumi alladhina dhalam alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo dua ilisomwa enzi za upiganaji wa Ahlal Badri. Watu hatujui Albadiri ni namna gani. Albadiri ni majina, ni wakati ule wa Albadiri, wale watu ambao wamekwenda kupigana Albadiri ndio ikaitwa Albadiri. Sasa yale ile inayokuwa ikisomwa ni majina ya masahaba watukufu waliopigana na Nabii Rahma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapigana vita ya Albadiri. Hicho ndio inaitwa Albadiri, ni yale majina. Sasa yale majina unayaenzi namna gani? Kabla hujaanza kusoma yale majina, unamswalia nani, mara ngapi, unasoma nini, nia yako unaitia namna gani? Hiyo ndiyo upelekaji wa Ahlal Badri ikaweze kukubali. Na kama unaitengeneza Albadiri kwa kinga, basi umeanza kutengeneza kwamba natengeneza kinga, na wewe usifanye dhulma, na wewe usifanye wizi. Na kama umepiga Ahlal Badri kwamba hii sasa napiga Albadiri yangu, ninazamisha kitu chini ya arshi, basi unachukua majina yako, kucha zako, nywele zako, mavumbi yako, mate yako, kivuli chako, unamlisha kondoo. Yule kondoo ambaye Nabii nani mtanisaidia, aliyetaka kumchinja mwanaye akaletewa Na kondoo amchinja badala ya nabii nani yule, Idrisa nani, Ayubu sijui nani yule, umeona? Basi ikatokea kuwa namna ile. Sasa na wewe unaweza ukishamezesha yule kondoo, basi unapiga ile Ahlal Badri kwa nia hiyo. Ukishamaliza kusoma namna hiyo, basi yule kondoo anawekwa wapi? Basi nitakupa majulisho kwamba unamweka wapi ili kusudi Ahlal Badri yako ikadumu katika mwili wako, na wewe usifanye dhulma. Inshallah taala, mambo ni mengi ambayo tutaelekezana, tutafundishana ya kuhusu masala ya vitabu. Asante sana na wameja sana. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tufungulie njia za kipato sisi, mimi pamoja na wewe. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wameja sana.